Picha linaanza mdada akitoka ndani ya nyumba na kufunga mlango wake taratibu, wala hana haraka ya maisha kama tunavyowajua Coast ama wanadada wa pwani. Ana utaratibu mpole pole, kisha akahakikisha amefunga mlango na dirisha lake kuliregesha na kuondoka pole pole taratibu, ila la kuanza mahali ya kwenda hajui ni wapi. Akafika kwa stairs na akaona heri atulie hapo akitafakari ni wapi ataanzia siku yake hii ya leo. Ila tukimwangalia kwa makini dada huyu hana furaha kabisa. Kidogo tunamwona bwanake akipanda kwa stairs, anakuja kwa nyumba lake taratibu tu kwa stairs, hata yeye pia hana haraka. Watu wa Coast jamani, mtatushangaza, hamnanga haraka kwa jambo lolote. Ila jamaa kidogo akasita. Kwa nini amesita? Akamwona bibi yake amekaa kwa stairs na hana furaha, wala hata hajagundua kama bwanake anapanda. Hivyo taratibu pole pole akasongelea akasongelea, akamwita Hani, hata hakushtuka. Hani ha, jamaa akashangaa, akaanza kurap, yaani wewe umetulia tu, wala hataki kujua. Akamwangalia na wala akashika mkono kwa tama, anashangaa jamaa vile anavyoongea. Akamwangalia mara ya pili, akamuuliza, hivi umefanya usafi ndani? Umesafisha vyombo? Umefagia nyumba? Ama uko tu hapa? Ah, jamaa bibi yake hata hamjibu lolote, amesikitika tu, akiangalia chini, mara anaweka mkono kwa shavu, mara anaangalia saa yake. Yaani mambo mengi yalimtoka huyo jamaa, na wala jamaa hakubakisha hata jambo moja, aliongea kama tarumbeta. Lakini mwanadada huyo tunamwangalia, anamtazama bwanake kwa jicho lingine la upande, ni kama anamuogopa, ni kama kuna jambo linatokea juu yake. Tunamwona dadake, brother yake yule dada ako kwa stairs, anaangalia tu akishangaa, kwani shemegi leo ana nini? Mbona kanaongea sana eh? Na mimi ni mdogo je? Si nikishuka huku chini atanipiga? Acha nijifiche hapa juu. Jamaa anajificha, mara anajitokeza. Lakini mwanadada naye huku chini tukimtazama, hata haogopi kabisa, hana uoga. Yeye anamsikiliza bwanake tu kwa makini, ila hamjibu lolote. Bwana naye anaendelea tu kuropokwa, anaongea mambo yote. Wewe mjinga, mbona unafanya hivi? Hatukuelewi. Tangu nikuoe hapa sijapata amani, nina mambo mengi ya kufanya, lakini wewe hunisaidii kwa lolote. Kwani wewe kazi yako ni gani humu ndani? Sikuelewi, hebu nieleze. Eh, yaani jamaa aliongea mambo mengi, hajaelewa kabisa ni lipi ataanzia na ni lipi atamalizia. Lakini mwanadada hajawahi mjibu hata limoja, ila tu mwishowe alisikitika na kulia, na mwishowe mzee akaamua acha tu amwache, kwa maana hata akimwambia vipi ni yule hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini, wala hata mdogo wake akaamua kushuka kidogo tu kuangalia nini inaendelea. Jamaa tulimwona tu alienda polepole na yule mdogo wa dadake akashuka taratibu kuja kumliwaza dadake. Maana kumbuka huyu ni dadake mkubwa, mambo yote ameyasikia. Na ni kama umbea fulani hivi. Kaja akamwambia dada, dada, nimesikia yote shemegi amekuambia, na nimejua kwamba huyu shemegi hakupendi na mambo yote unayomfanyia ni kama hayaoni, lakini mimi dada, mimi naomba kuenda zangu, maana haya maisha mimi siyawezi. Hakika mimi dada siyawezi. Lakini dada anamfariji mdogo wake, anamwambia mdogo wangu kuwa uyaone, na si magorofa, si manyumba makubwa makubwa, bali ni maisha. Maisha ni magumu. Mdogo wangu wewe tulia, vumilia, hapa kwa dadako. Dada, mimi siwezi haya mambo. Sasa unataka kwenda wapi? Na ukiangalia hata saa hii huna hata fare, huna tiketi, na unajua huko mashambani ni mbali. Hebu kaa hapa, acha uwazimu, acha ujinga wewe. Mimi pia nina akili zangu timamu, najua ninachokuambia. Lakini dogo alikataa, Anasema mimi maisha haya ya kugombana na shemegi siyawezi. Kila wakati shemegi akija na kufanya wewe unakaa na huzuni, unalialia tu. Mimi nitaishi vipi? Mimi nakutegemea wewe. Kumbuka wewe hapo umeolewa tu, si kwako. Wakati wote waweza fukuzwa. Sasa ukifukuzwa mimi nitaenda wapi? Ah, dadake mtu akamwambia, bwana hebu tulia, nina mawazo kibao. Mimi mwenyewe unanichanganya, vile shemegi yako ananichanganya. Nipe relax, tulia, acha mambo mengi. Dogo akakataa kata kata. Anasema hapana, mimi nitaenda. Na kama huamini hivi nimeamka nimeenda zangu. Baki hapa ukilialia tu na shemegi yako akikupiga, akikufanyia lolote, akiongea, na nitamwambia mama. Mimi mama nitamwambia yale yote unapitia. Wewe rudi, wewe rudi, acha ujinga, unaenda wapi? Dada, mimi naenda. Wewe